Oh baby, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa ile kitu ndo kabisa silali mpenzi, nazidiwa nusu kaputi nusu mgonjwa najifia baby, asindano yako ndo yanitosha kutibu yangu maradhi, nipa maumivu kama nyang'au na tena maumivu dawa niwe mnyonge. Kwa marafiki mashosto kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge.
Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa EPA TV? Leo ni siku nyingine ambayo nakusogezea moja kati ya piskali ambayo tunayo leo katika mkoa wa Kigoma, maeneo ya Nyarugusu Camp bwana. Bwana, mimi nakusogezea huyu kwa nia na malengo tupate kumfahamu na kumjua kiundani undani, anaitwa nani, anaishi wapi na kwa nini. Ah? Bwana, mimi ni M bwana, nikiwa na vimba naye hapa sister yetu Piskali, na nyuma kama ya simu nyingine nipo na G. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Shasta TZ.
Shasta TZ.
Yeah.
Bwana, mimi nataka kwanza watu wakufahamu. Shasta, wewe ni nani, una fani gani na kwa nini uitwe Shasta?
Yani kwa majina, yani jina yangu halisia ni Chance, so nilishika hiyo Sha nikaweka na star. Yeah, ndo ikatokea nani Shasta. Yeah, kama hivyo.
Sawa, labda tuzungumzie fani yako. Fani yako ni ipi?
Kwenye fani hapo. Yani mi ni mtu wa watu tu hivyo. Sina vitu vingi hivyo tu.
La, kuna vitu ambavyo watu wengi waga wanatamani kujua kutoka kwa watu. Hii ni Piskali, nini na nini hapa kwetu kuna kuwa labda kuna wanamitindo wengi, wanamuziki wa kike wengi. Labda kulingana na hizi sekta ambazo zipo kwa hapa kwetu, kulingana na mabinti ambao wanapenda kwa Kiswahili kingine wanasema kwamba brandi. Tungetamani kujua kwanza wewe una brand gani?
Mi sina brand yoyote. Kwa maana bado najitafuta.
Vipi? Unajitafuta.
Yeah.
Wewe unajitafutia sehemu gani?
Da, hivi hivi vya kuimba nini?
Kwa hiyo talent ya kuimba unayo?
Ndio.
Bwana sawa, tuanzie hapo kwenye talent ya kuimba. Kwa nini uliamua moja kwa moja kujikita kwenye uimbaji?
Kwa sababu napenda, yani ni kitu ambacho familia yangu yenyewe inapenda. Yani kama vile nililisi.
Bwana, kwa hiyo uimbaji ni kutoka kwenye damu ukoo.
Ndio.
Okay, sawa. Toka ugundue kwamba una kipaji cha kuimba au kabla kugundua una kipaji cha kuimba, mwisho wa siku ukaamua kuja kuwa mwimbaji, ulikuwa unapenda kumfuatilia msanii gani ambaye kidogo alikuwa anakupa material na maujuzi mengi mengi?
Yeah, cha kwanza mimi nilikuwa mwana gospel.
Ndio.
Nini kuna madada ambao nilikuwa nawafuatilia sana.
Okay.
Yeah, hivyo.
Kwa hiyo kulingana na mujibu wa maelezo yako sasa, na nukuu, ulikuwa mwana gospel. Kwa sasa hivi wewe ni nani?
Kwa sasa hivi yani nimeegemea kwenye mziki. Hivyo kwa sababu hasasa kwenye gospel hatupati management.
Okay.
Lakini kwenye mziki, yani wengi sasa hivi wanapenda mziki tu.
Muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo ukaona utoke kwenye gospel uingie kwenye Bongo Flava.
Yeah, kwa sababu ya kukosa management.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ambayo ipo kati ya Bongo Flava na gospel.
Yeah.
Utata hapo ni management au vipi? Kwa hiyo baada ya wewe kutoka kwenye gospel na kuingia kwenye Bongo Flava, tayari moja kwa moja kwamba baada ya kuzama kwenye Bongo Flava na ukapata management hapo hapo au vipi?
Ndio.
Bwana sawa. Labda watu wangetamani kujua kulingana na jinsi ambavyo wanavyosema kwamba wewe ni msanii. Hawawezi kuamini amini tu hivi hivi, labda kidogo ungewajaribu kuwapa angalau songi kidogo ili watu waelewe kwamba wewe kweli ni mwimbaji. Hebu tuimbie kidogo, au nafasi hii ipo haipo?
Ipo.
Basi tupe songi kidogo.
Oh baby, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa ile kitu ndo kabisa silali mpenzi, nazidiwa nusu kaputi nusu mgonjwa najifia baby, asindano yako ndo yanitosha kutibu yangu maradhi.
Bwana babu kubwa. Kwa nini umepoint hiyo nyimbo?
Ya, kwa sababu nampenda.
Nani, Yammy?
Ndio.
Bwana, wewe unampenda Yammy na kuna watu wengine kama wakina Zuchu, wakina Nandy. Kwa nini Yammy?
Yani napenda tu style yake anavyoimba.
Sawa. Kulingana hana mambo mengi, lakini wengine wote wana mambo mengi au vipi?
Yani pia ana mambo mengi. Yeah. Yeah, kama vile.
Bwana sawa.
Toka sasa uje ujigundue kwamba una kipaji cha uimbaji pia hususan kwenye Bongo Flava. Ni tofauti gani ambayo unaiona katika upande wa Bongo Flava na gospel? Tofauti ni ipi?
Tofauti ipo.
Ndio.
Yani ipo kabisa, kwa maana kwenye gospel management zinakuwa ni ngumu, lakini kwenye mziki unapata tu faster.
Okay. Okay.
Hivyo yani hiyo ndo tofauti.
Labda tuzungumzie kuna zile changamoto labda za uimbaji. Changamoto zinakuwa ni zipi kwenye uimbaji ule style ambayo ulikuwa unaimba kwenye gospel na Bongo Flava?
Yeah.
Changamoto inakuwa ni ipi?
Changamoto ipo kimavazi, kimaneno, yeah, inakuwa changamoto.
Ndio. Okay. Okay. Sawa. Labda sasa tuzungumzie upande wa wazazi. Wazazi kwa namna moja au nyingine, baada ya kusikia umetoka kwenye gospel na kwenda kwenye Bongo Flava, wazazi hili swala lilizungumziaje?
Wanakuelewa kwa sababu yani ni kipaji. Ni kipaji changu cha kuimba.
Ndio.
So inabidi tu wakubaliane na hali hivyo kwa sababu ndo nishaamua, yani ndo kipaji changu. Nikiona yani kama sijafanya hivi nitakuwa naona kama wananionea vile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Au kwa muda ambao labda wanasikia kwamba walisikia kwamba wewe umetoka kwenye gospel, hawakugombeza labda?
Lazima itakuwepo ile umemwacha Mungu nini, umeamua kufuata dunia. Vitu kama hivyo. Kugombeza lazima yenyewe
Kwa hiyo Bongo Flava ni mziki wa dunia, gospel ni mziki wa mbinguni au vipi?
kabisa. Kama vile, lakini kuna wengine yani wanakuwa hawaeleweki. Yani unasikiza nyimbo kabisa unasikia hii ni Bongo Flava au ni gospel kabisa.
Sawa. Labda natamani kwanza nijue kitu kimoja kutoka kwako kulingana na jinsi ambavyo umejikita kwenye mziki wa Bongo Flava. Ni aina gani ya wasanii wa kike ambao umewasikia kwa muda mrefu tangu ukiwa kwenye gospel na muda huu ambao umeingia kwenye Bongo Flava hapa? Wa kike wa humu kwetu kambini.
Wasanii wa humu kambini wapo kina Uba, nani, Dogo Zuu, Shani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Katika hao wote wanawake ambao umewataja hapo, ni mwanamke yupi ambaye kidogo waga unaona hata kama utakuja kuwa mwimbaji lakini anaweza akaja kuwa ni kipingamizi sana kwako katika swala zima la uimbaji, unahisi ni nani?
Hapo sasa yani nikisema Dogo Zuu kwa maana yeye sasa hivi ni mtu wa brandi, ya ana hela, afu mimi bado sijafika popote.
Okay. Ndio.
Tayari anajulikana kokote pale.
Ndio.
Hiyo inaweza ikawa changamoto. Naweza kuwa najua kuimba lakini nisifikie ile level yake ambayo yuko sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Lakini ukimwangalia namna ambavyo anavyoimba na wewe unavyoimba, unahisi mkali nani hapo?
Hapo siwezi nikasema kwa sababu nitakuwa nimejipendelea. Labda nyinyi mseme hivyo.
Utakuwa umejipendelea, ni bila shaka wewe ni mkali au vipi?
Sijui mwenyewe sijiamini. Kwa maana mtu anaweza kaficha ficha, kumbe baadaye ukisema upige challenge naye unapigwa chini.
Bwana, pigwa chini. Bwana, sawa. Sasa kulingana na jinsi ambavyo umejikita kwenye mziki huu wa Bongo Flava, unafikiria ni msanii gani wa kwanza ambaye labda anaweza akawa ni mzuri kwako kuandaa naye collab nzuri ambayo itakuwa ni ya kizazi?
Kama Stasha.
Stasha.
Yeah.
Stasha, kwa nini Stasha wakati Stasha tu kaja juzi hapa juzi juzi na kuna makongwe ambao wamemtangulia Stasha? Kwa nini Stasha?
Yeah, ndo niko level naye moja.
Level moja. Au Stasha, Shasta. Au kwa sababu ni kidogo majina yanataka kuendana.
Hamna, sio hivyo. Yaani na mtu unaangalia. Kwa sababu sijamtaja Dogo Zuu kwa sababu yeye ana muda mrefu kwenye muziki.
Okay.
Ya yeye Stasha ni wa juzi juzi.
Okay.
4K na mimi ni wa juzi juzi. Yaani wa sasa hivi tuseme.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Lakini kuna changamoto gani au tuseme kuna namna gani ambavyo labda ulianza kumfahamu Stasha ya?
Namfahamu sana tu kwa sababu naishi naye huku mazingira huku.
Okay. Labda kuna vitu vyovyote ambavyo huwaga mnashare sana na Stasha ili mradi mpaka upendelee sana kuandaa naye ngoma?
Hamna, wala sijapangiliana naye, yani sijaongea naye. Nimesema tu hivyo.
Sema tu hivyo. Hebu tuzungumzie kwanza upande wa maandalizi. Mwalimu wako labda ambaye alikutokea kukuandaa wewe kuwa mwimbaji, labda ulikutana naye wapi na alikuwa ni nani?
Ya nilikutana naye mazingira ya tu kanisani nini.
Okay.
Ya na jina yake anaitwa Shasha.
Okay.
Ya anaishi humu humu.
Kwa hiyo ndo alikuwa mwalimu wako.
Ndio.
Na moja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wameandaliwa na mwalimu huyo, nani mwingine ambaye alikuwepo ambao saizi kidogo ana jina?
Yeye huyo huyo Stasha.
Kwa hiyo kiufupi umemchagua kwa sababu nyote mmetoka kwenye shule moja au vipi?
Ya sio mbaya.
Labda natamani nijue kitu kimoja. Kulingana na jinsi ambavyo Shasta ndo Stasha ambavyo yeye amekutangulia kwenye game, na wewe kwa muda huu ambao unakuja, ni vitu gani ambavyo labda waga anapenda sana kukuambia ili mradi kukupa moyo au kukuandaa kuingia moja kwa moja kwenye varangati hili la muziki hapa kwetu?
Ya nipambane, ya yani nijaribu kutafuta support vitu kama hivyo yani.
Okay.
Ya.
Sawa. Ni nyimbo gani ya Stasha ambayo kidogo umeweka kichwani?
Hapo sasa. Hamna, mimi sifuatiliagi hivyo.
Haipo. Haufuatilii. Una vitu vyako tu.
Hamna.
Bwana sawa, mimi natamani angalau basi utupe nyimbo mbili tofauti ambazo ni za kumalizia kipindi chetu hichi pendwa ambacho nimeamua leo tukifanye. Nataka uniambie tu nyimbo mbili ambazo ni za kizazi ambazo pia mtu akizisikia anasema kweli hapa nina jembe au hapa tuna mtu ambaye kesho kesho kutwa anakuja kusumbua.
Kama zipi yani
Zote zile ambazo unazozijua. Kama ni gospel, chapa gospel. Kama ni bongo flavor, kwa kuwa umesema umeingia kwenye bongo flavor, tunashuka na hizo hizo.
ya Kiswahili au?
Mchanganyiko ni wewe mwenyewe.
Motema nange yayo na mipesi mobimba okumupena kembo ezonga nayo nakumisiseo naguma melio kolola ebate kolo nalingio nalingio oh, kolo nalingio nalingio oh, kolo nalingio kolo lelo natatoli nalingio.
Okay, sawa. Hii nahisi itakuwa ni gospel vipi? Maana hapo umeimba lugha kidogo ambayo imenipiga chenga namna gani hivi. Gospel.
Ndio ni gospel.
Ewa, sawa. Mimi nataka uniachie nyingine moja tu ambayo sio gospel.
Aya, kama ipi?
Yote ile ambayo unaifahamu.
Kama zinachenga vile.
Au zimeruka?
Nahisi.
So nice. Najua zipo.
Liyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu rawa niwe mnyonge. Kwa marafiki mashosto kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawacheka melopo, oh baba.
Bwana sawa bwana, mimi niseme kwamba nimependa sana. Bwana mtazamaji wangu, mimi nadhani kila kitu ambacho kinaendelea hapo umepata kukiangalia na kukisikiliza kwa umakini. Huyo hapo ni Shasta ambaye nilikuwa piga naye mastori hapa. Niseme kwamba mimi sina mengi ya ziada ambayo naweza nikazungumzia, wacha tu nimalizie kwa swali la mwisho hapa. Bwana, una neno gani la kuambia watu ambao wanapenda sana kusikiliza mziki wa hapa kwetu?
Ya, waendelee kutusapoti na kushare kwa wale ambao washaposti. Ya, hivyo.
Okay, sawa. Mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha tuishie hapa bwana. Ili uwe wa kwanza kuanza kupata update zetu za kila siku, subscribe, share, like na kucomment ili wengine wapate burudani kama na hizi ambazo nakusogezea hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera sina mwingine ni